Mbarikiwe sana.
Nzuri kabisa.
Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Pia wewe na wewe.
Asante.
Eh,
Mimi tumekuwa na wewe sasa hivi.
Nasalimiana tu salamu. Ndio. Mimi kwa majina naitwa Abubakar. Na cheka chini eh. Asante. Mzee wangu aitwa nani?
Mimi naitwa Meshak.
Meshak, Shadrach na Abednego. Asante. Ni upe na mchungaji.
Naitwa Eric.
Eh?
Naitwa Eric Amwai.
Eric Amwai.
Yeah.
Asante.
Yeah.
Ah, mzee tumekuwa naye.
Huyu mzee.
Eh.
Ah, ule tumekuwa naye. Mzee unaitwa nani?
Naitwa George.
George, asante sana. Leo tumekuwa kidogo na tukielimishana kidogo hapa na pale, na mzee ametuambia pengine kuna mmoja mmoja anaweza kuwa na swali mawili matatu, na kuna pia mtumishi wa Mungu. Kwa sababu tukutane, kwa maana sisi sote tumeumbwa, tumetoka kwa mzazi wetu mmoja Adam na mke wake Hawa, ndio chanzo cha vizazi vyote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa sisi tumesema kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Yusufu alikuwa Muislamu. Sasa sijui kama kuna mtu anaweza kuwa pengine anasema anabisha.
Hakuna mtu anabisha.
Eh?
Nani? Rudia tena hapo.
Yesu, Nabii Isa ama Yesu alikuwa Muislamu.
Yesu kukuwa Muislamu. Aje sasa?
Yesu aliingia katika nyumba inaitwa sinagogi, msikiti. Sinagogi. Hebu nipatie kitabu cha Biblia. Alafu nitolee Biblia nyingine iko hapo ndani pia. Nimsomee mzee. Luka 4:16 inasema hivi, kama 14 kuanzia hapo. Inasema Luka 4:14 inasema 4:14 tunaanza hapa. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao na kutukuzwa na watu wote. Unaona? Akaingia katika sinagogi. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hivyo desturi ya Yesu ilikuwa ni kwenda katika nyumba inaitwa sinagogi.
Ya, hapo ni kweli.
Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Hii sinagogi lugha ya Kiyahudi, lakini walioandika Biblia King James Version, Biblia hii tunayo hapa, walitafsiria maana sinagogi. Ukiingia hapa kuna maneno magumu katika Biblia. Sinagogi unaiona hapa? Sinagogi maana msikiti wa Wayahudi. Unaiona mzee wangu, ndio hii hapa. Sinagogi.
Macho ndio sioni bana.
Uone vaa miwani kidogo. Kumeza kuna giza giza kidogo. Unaiona? Ndio hii hapa inaanzia sinagogi.
Msikiti wa Kiyahudi.
Kumbe Yesu alikuwa kabila yake Myahudi, kweli si kweli?
Yesu alikuwa Myahudi.
Akaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi kwa Kiswahili.
Msikiti, temple of
Mosque kwa Kiingereza.
Mosque ni kwa Kiingereza. Hiyo msikiti inamaanisha temple.
Temple, temple ni hekalu.
Oh, hekalu.
Hekalu.
Hii ni nini? Hii ni Biblia.
Biblia hiyo.
Wamekuandikia hapa msikiti.
Umeandika msikiti, si mimi nimeandika, ndio hii hapa.
Na msikiti si ni temple?
Nasema hivi, kuna tofauti ya temple. Temple ni hekalu, msikiti ni mosque.
Vile mimi najua temple ni msikiti.
Sasa hebu nikuulize, temple ni hekalu, sawa?
Wayahudi. Sio msikiti wa Waislamu.
Msikiti wa Kiyahudi. Msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi.
Hebu nikuulize.
Ya. Hapo hapo ndo nilikuwa That's the point.
That's the point.
Msikiti wa Kiyahudi, si msikiti wa Kiislamu.
Hebu nikuulize, ngoja.
Inaweza kuwa ni msikiti wa Waislamu na msikiti wa Wayahudi.
Ama msikiti wa Kiarabu.
Kwa sababu hili ni nyumba.
Wajasema hivyo, wamesema msikiti wa Wayahudi.
Very good, umekuja vizuri.
Sio wa Kiarabu.
Si wa Kiarabu. Kumbe Uarabu ni dini kabila.
Ni kabila.
Ah, very good.
Na Wayahudi pia ni kabila.
Very good. Je, Mkikuyu akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Mkikuyu ni Mkikuyu Mkristo.
Very good. Na Mkikuyu akiingia kwa msikiti?
Mkikuyu Muislamu.
Very good. Myahudi akiingia kanisani?
Kuingia tu na hajasilibishwa.
Anaabudu kanisani.
Na hajasilibishwa kuingia tu ama amesilibishwa?
Kanisani anasema hivi Myahudi, very good.
Kristo Myahudi.
Na Myahudi huyo akiingia kwa msikiti,
Myahudi Muislamu.
very good. Na Yesu aliingia katika msikiti, kumbe Yesu Myahudi.
Muislamu ana mambo mbili. Unataka kusema mimi nimekuuliza sasa, Yesu alikuwa Muislamu na tena ni Myahudi.
Myahudi kabila lake, Muislamu dini yake,
Alafu Muislamu kutoka wapi? Islam kutoka Islam.
kutoka Israeli. Israeli, Islam.
Islam imetoka wapi?
Uislamu umetoka kwa Mungu.
Uislamu umetoka wapi?
Kwa Mungu.
Bas.
Uislamu umetoka wapi?
Uislamu umetoka kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kwa hivyo ukiwa Muislamu na ukiwa Myahudi na nyinyi yote muko Jerusalem. Jerusalem is a city.
Yeah.
Na upande moja kuna Waislamu, upande mwingine kuna Wayahudi, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo unaweza criss cross, lakini ubadilishe dini.
Hata hivyo nikiongezea Kiyahudi is a religion.
Okay.
Unasikia?
Ndio.
Ni kama Kiislamu. Waislamu ni religion, Kiyahudi ni religion na Kikristo ni religion. Sasa hii ilikuwa ni msikiti wa Kiyahudi, yaani hiyo religion ya kinini.
Ndio. Hajasema religion.
So hawajasema ni Muislamu,
Hebu nikuulize. Waislamu wanasherehekea sikukuu.
ni temple ni jengo la Kiyahudi.
Hebu nikuulize, Waislamu husherehekea sikukuu gani?
Ile ya kukata ya kuchinja.
Inaitwaje?
Nini ndio mnaweza kutuambia?
Inaitwa Idi.
Idi ya Idi.
Si ni kweli? Idi. Ushaiona kwa Biblia?
Hakuna hiyo.
Sasa hapa tuna Biblia mbili. Ningependa ili tupate kujua Wayahudi walisherehekea sikukuu gani, hakuna kwenye kitabu cha Hosea. Shika kidogo. Kitabu cha Hosea. Hosea. Twende moja kwa moja. Kitabu cha Hosea. Hosea 9:5. Mbili. Hosea hii hapa. 9:38.
Yaani page
9:38, 9:38.
938.
Hosea. Hosea. Unaona eh? Hosea 9. Hosea 9 9:5. Nataka usome mwenyewe. 9:5.
Macho ndio sioni.
Haya. Inasema hivi, mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi, katika siku ya karamu ya Bwana? Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa nini?
Yaani wacha nikuulize, lengo kuu ya kama kikao kama hii ni nini?
Lengo kuu ya kikao kama hii,
Badala ya kuenda kwa mambo mingi na saa moja inaenda kufika, lengo kuu ina
lengo kuu ni watu wafuate dini moja, dini ya manabii.
Okay.
Ushaelewa? Lengo kuu, hebu njia iendayo uzimani ni
Ni Kristo.
nyembamba. Sawa eh? Sawa eh? Watakaoingia katika njia hiyo nyembamba ni wengi wachache.
Ni wachache.
Very good, ubarikiwe. Asante sana, asante sana. Kuna watu wanakuja mbele za Yesu wakisema, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako na kutoa pepo kwa jina lako. Kina nani wanatoa pepo kwa jina la Yesu?
Wakristo
Nani wanaponya viwete? Yesu atawaambia siku hiyo, ondokeni kwangu nyinyi nyote siwajui. Nyinyi nyote
siwajui.
siwajui. Kumbe watu ambao kwamba Yesu hawajui watakwenda katika moto wa
Wale wenye Yesu hawajui wataenda kwa moto wa milele.
Na hao wanaofanya miujiza ni kina nani? Wakristo, si ndio? Kumbe Yesu hajui kina nani?
Unajua umenichanganya, ni kama niko kotini. Unajua ile mambo ya ndege, ile kotini ile.
Na specific verses.
Na specific verses. Hapo ndo unanichanganyia. Unaona? So lengo kuu yenu ilikuwa ni
Lengo letu sisi bwana tunataka tuende mbinguni.
tuende mbinguni, si ndio? Na mnasema njia sawa ni Uislamu.
Njia sawa ni Uislamu, kwa maana Uislamu ndio dini ya manabii wote.
So Ukristo una ubaya gani?
Ukristo huna ubaya, bali Ukristo umeanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Ukristo ulianza katika mji unaitwa Antiokia.
Na Uislamu ulianzia wapi?
Uislamu ulianza kwa mwanadamu wa kwanza aliitwa Adam.
Sijajua hiyo.
Iko katika maandiko.
Katika maandiko ya Qur'an.
Okay, hiyo Ukristo ilianza na mtu mmoja ambaye ni Adam.
Ukristo ulianza na Paulo.
Ukristo na Uislamu.
Uislamu ulianza tangu awali pale na Adam.
Huo Uislamu ukaonekana kuwa haujafaa mbele za Mungu.
Naam.
Si kweli?
Nikusikiza mimi.
Huu Uislamu ukaonekana haujafaa mbele za Mungu. Sasa swali langu nakuuliza hivi, huyo Muhammad, wewe unaposoma Biblia, huyo Muhammad ako katika Biblia?
Ametabiriwa katika Biblia.
Wapi?
Ametabiriwa katika, hebu nionyeshe kitabu yenye
Asante sana. Mimi nakuja sana kuonyesha. Kwanza kabla sijakuja kuonyesha, mimi nakuuliza hivi. Katika Agano la Kale kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, hiyo ni vitabu vya Agano la Kale, ametabiriwa Yesu. Ametabiriwa kwa jina au kwa mji atakaotoka?
Nani?
Yesu ametabiriwa kwa jina au kwa mji atakaotoka?
Ametabiriwa kwa mji atakaotoka.
Very good.
Hata kwa jina.
Sasa hakuna kwa jina, kama utapata utanibatiza leo. Jina limekuja baada ya Yesu kuzaliwa, ndio jina katika Agano Jipya ametajwa Yesu.
Na Emmanuel
Sasa ngoja mimi nakuja. Sasa mimi nakuja, sikiza kitu kimoja hapa. Angalia hapa, mimi nakuja. Isaya 21:13. Isaya. Sikiza hapa. Muhammad ametoka nchi gani? Mzee wangu.
Mohamed, Saudi Arabia.
Ubarikiwe sana. Sasa sikiza hapa 1:13 Saudia.
Saudia.
1:13 nasema hivi Isaya.
Nikumulikie sema.
Nimulikie bibi yangu. Nasema hivi. 1:13. 21:13. Isaya 21. Mzee kidogo najua pia mzee 21:13 nasema hivi.
Ndio kwa sababu
Ufunuo juu ya Arabuni. Kumbe kuna ufunuo utakuwa wapi?
Uarabuni. Ni wapi hapo?
Ndio hii.
20
13 hapo.
Ufunuo juu ya Arabuni
Ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala, enyi misafara ya Wadedani, waleteni wenye kiu maji, enyi wenyeji wa nchi ya Tema. Nendeni kuwalaki wakimbiao na chakula chao, kwa maana wanakimbia mbele ya panga. Wanakimbia mbele ya nini?
ya upanga.
Kumbe ufunuo, Mungu anajua ufunuo utatoka wapi?
Arabuni ni wapi?
Arabuni. Sasa kama hujui Arabuni, Saudi Arabia.
Wapi sasa? Saudi Arabia.
Hebu somako na Kizungu tuone kama inasema Saudi Arabia.
Sasa mimi sina kizungu hapa, na Kiswahili.
Niko naye hapa.
Ndio nasema sasa wewe soma na kizungu.
Eh?
Tuone. Kwa hivyo hao waliandika Biblia wamekosea.
Hajasema hivyo.
Sijasema hivyo.
Hajasema hivyo.
Mimi nenda katika andiko lingine kwanza kabla tutakwenda.
Ende
Alafu andiko nataka kusoma na kizungu kama vile tutasoma hiyo, sawa? Wagalatia.
Context ya ufunuo hiyo ilikuwa ni nini?
Ufunuo.
Context ya hiyo ufunuo ni nini?
Angalia hapa mzee.
Umeniambia Isaya.
Isaya 21:13.
Ufunuo wa nini?
Isaya 13 20
Ufunuo wa ulikuwa ufunuo wa
Ngoja kidogo, 21:13. Hebu nikuulize. Kwani ufunuo upewa kina nani mzee wangu?
ufunuo, nataka kujua context ya hiyo ufunuo, kwa sababu umesema Uarabuni. Ulikuwa ufunuo wa nini?
Ufunuo Nabii Muhammad.
Na nani walikuwa wanafunuliwa?
Wanafunuliwa watu
Waarabu ama Wakristo?
si wa Kristo, wanafunuliwa Wayahudi wapate kujua ufunuo utatoka Arabuni.
Nani anaitwa Kristo? Kristo ni nani?
Kristo.
Kristo
Kristo ni Yesu.
ni Yesu Kristo. Alizaliwa wapi?
Alizaliwa Jerusalem.
Israel, si ndio? Si Saudi Arabia.
Na mimi tuzungumzie kuhusu Kristo. Atuzungumzie kuhusu Kristo hapa, tuzungumze kuhusu ufunuo juu ya Arabuni.
Ona Uarabuni.
Muhammad alizaliwa wapi?
Okay, Muhammad ni Saudi Arabia.
Very good. Na hapa kuna ufunuo.
Yesu Kristo ni Israel.
Very good. Na hapa na
Hao ni watu wawili tofauti.
Mnazareti.
Mahali
ndio mimi nasema hivi ndugu yangu, nimekwambia Yesu alitabiriwa katika mji wake. Ukisoma kitabu cha Mika 5:2 nasema, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kama katika majumba ya Yuda, kutoka kwako wewe atatokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli. Kwa hiyo tunajua tayari alitoka Israeli ni Yesu. Ukisikia Arabuni Muhammad, kweli si kweli?
na Yesu Kristo, Christianity imetokana na jina Kristo.
Kwa hivyo Muhammad, okay.
Kwa hivyo Yesu ndiye alileta Christianity.
Ah, Yesu hajaleta.
Ah, yeye ndiye alileta, aliitanishwa na hiyo jina.
Ngoja. Amina, nakupa hapa andiko katika Matendo 11.
Lakini hii ufunuo haimaanishi ati inaongelea juu ya
Haya.
Mimi naongelea juu ya Muhammad.
haimaanishi inaongelea juu ya Muhammad.
Sasa mimi nakuuliza hivi, mimi swali langu fupi tu.
Mimi nimejisoma kuanzia mwanzo, haimaanishi haiongelee.
Yes, lazima upate context yote.
Swali langu nakuuliza hivi. Ngoja kidogo. Swali langu unajua, sikiza.
Okay, sawa. Sasa mimi nataka unionyeshe katika New Testament kwa sababu naona umebeba ni Biblia. Nionyeshe mahali penye inaonyesha Muhammad kwa sababu sasa alizaliwa na ufunuo wake ulitoka Arabuni vile umesema.
Ufunuo wake. Sasa hebu nikuulize, ngoja kidogo. Subiri.
Sasa nionyeshe katika wakati wake wa kuzaliwa alafu akapewa jina.
Leta Qur'ani sasa.
Hapana Korani, mimi sijui mambo ya Korani, Biblia.
Sasa ngoja kidogo. Biblia Muhammad hajazaliwa bado.
Hapana niletea mambo ya Biblia Korani.
Ndio anasema mzee.
Mimi nataka uniletee mambo ya Biblia kwa sababu mimi naelewa Biblia, sina haja na hata kuelewa kusikiza habari za Korani.
Sasa mzee. Haya, asante. Haya, sawa, subiri kidogo.
Kwa sababu Korani ni duplicate ya Biblia.
Asante.
Nikikuuliza hii Biblia na Korani nini ilianza kwanza?
Utanijibu tu mzee.
Anataka unijibu, mimi nimekuuliza kati ya Korani na Biblia nini ilitangulia?
Sasa kilichotangulia ni Taurati, Zaburi.
Torati iliandikwa na nani?
Sasa ngoja kidogo, pole pole, pole pole pole.
Na Musa. Na Musa. Na Musa alitumwa na nani?
Musa na Mungu.
Peleka hii vitu mbali.
Ah, si hivyo, si hivyo. Si hivyo, si hivyo, si hivyo, si hivyo.
Ndio toka hapa.
Ah, we brother, si hivyo.
Mimi siwezi haki vitu ya